Habari za saizi, poleni kwa shughuli ya leo, lakini poleni kwa maumivu ambayo yaliyowakuta. Najua tumefika hapa tuna machungu sana, tuna machungu sana, lakini naomba nizungumzie tu swala moja ambalo mimi toka nianze kufika hapa nimekutana nalo. Swala hilo ni la Bariki. Mimi nilifika asubuhi hapa nikakutana na hiyo kesi. Bahati nzuri taarifa zote Bariki anawasiliana na Musa, mimi nazipata pale kituoni. Lakini nataka kuwauliza kitu kimoja. Tukio limetokea, watu wawili wameibiwa. Watu wawili wafanya nini? Na hilo eneo lina walinzi. Lina nini? Lina walinzi. Jeshi la polisi kwa mujibu wa taratibu zake, mtu wa kwanza ambaye anaweza akatupa ushirikiano ni nani? Sasa kumchukua mlinzi na kumhifadhi pale ili atupe ushirikiano sio kosa. Sisi tunaelewana wazee? Mtu wa kwanza ambaye anaweza kutupa ushirikiano ni mlinzi, atueleze kwamba ilikuweje wewe unalinda hapa na watu waje kufanya nini? Ndio mantiki yetu ya kupata hilo suluhisho la kwanza. Lakini suluhisho la pili, tulipata maelezo kwamba Bwana Bariki kuna mzigo ambao wameenda kule kuonyesha, yote alivyoeleza, na wakaja na watuhumiwa wangapi? Wawili, akiwemo yule kijana ambaye alikuwa na toyo yake pale na yule mzee ambaye alikuwa amekwenda ndio anayenunuaga sio vitu sijui, si ndio? Baada ya kuona hili swala limekuwa ni zito, sisi kama kituo cha Kisongo ni lazima tuwashirikishe viongozi wetu wa juu, si ndio? Ndio wakatupa askari pamoja na gari kwa ajili ya kwenda kufuatilia nini. Na kipindi hicho chote tulikuwa tunapambana, tukamwambia Bariki, hawa tukamwambia Bariki, subiri, gari linafanya nini? Linakuja. Limekuja pamoja na askari ambao walikwenda moja kwa moja mpaka eneo la wapi? La huko chini, mti mmoja. Wameenda wamefanya searching kila kitu na askari wa kituo kikubwa cha wilaya. Baada ya kutoka pale wakapitia hapa. Baada ya kupitia hapa tukaenda kufanya ukaguzi wa eneo la nini? La tukio, sehemu ambapo palipofanyika nini? Uhalifu. Tumekwenda, tumerudi. Kesi ni kubwa, lazima ikashughulikiwe kituo kikuu cha wilaya. Tukaona hili ni jambo zuri, tuwachukue watuhumiwa wetu wote tuwapeleke wapi? Cha wilaya Usa, ambapo huko kuna viongozi wetu na litaenda jambo vizuri kama inavyopaswa. Na bahati nzuri wakati tunawapeleka Usa, Bariki mwenyewe alikuwa hajaandika nini maelezo. Akaelezwa, bwana, kesho uje wapi ili uandike nini, tukuchukue maelezo. Sisi tukaandaa jalada letu tukawakabidhi kwa ajili ya kwenda kufanya yanayowezekana kwa ajili ya upelelezi zaidi. Kwa hiyo kilichotokea kule ninachofahamu mimi, baada ya jalada kwenda kule likikamilika, kipengele kinachofuata ni watuhumiwa kupelekwa wapi? Mahakamani. Na kikishapelekwa mahakamani, sisi umiliki wetu wa ile umekomea wapi? Tunawaachia wenye vyombo vya kutoa maamuzi waendelee na nini? Na kesi. Sasa sipati picha kwamba kama maelezo aliyaandika Bariki na kule ameenda kusomwa ni tofauti, hilo mimi siwezi kulijua kwa sababu mimi sikuwepo wapi kule.
Na maelezo ambayo Bariki anayoandika ni lazima akishamaliza kuyaandika ayasome kwamba yameandikweje, si ndio manake? Mimi sioni kwamba kuna changamoto kwa sababu watu hao walishapelekwa wapi? Mahakamani. Ishu inayofuata sasa ni kwenda kushughulika kesi wapi? Mahakamani. Sasa hilo la kuachiwa huko wako mitaani, hilo mimi siwezi kuliingilia kwa sababu wajibu wa kituo cha Kisongo ulishakamilika na kufanya majukumu yake. Sijui kama tumeelewana hapo. Wajibu wetu sisi ulikamilika baada ya ile faili kulihamishia wapi, ile jalada kulihamishia wapi? Kituo kikuu cha wilaya Usa. Sasa nirudi hii ya yule aliyokatwa miguu, sikuwepo, siwezi kulizungumzia sana, siwezi kulizungumzia sana. Nalizungumzia ili ambalo mimi nililofanya nini, nililokuwepo nalo hapo. Lakini swala la hilo duka la vinywaji, asubuhi tulipofika palipovunjwa, tumeenda sisi pale, nikiwepo na mimi, tukawakuta vijana wawili wakaanza kutuelezea kwamba hapa unapopaona kulikuwa hakuna kitu chochote zaidi ya juisi ngapi zilizobaki? Tatu. Nikawaambieje, hivi vinywaji vingine vilivyopo hapa vimepatikanika wapi? Wakasema hivi vinywaji vimekuwa vimewekwa huku mita, huku chini, huku kwenye vichochoro, si ndio? Kwa hiyo wao wenyewe wakaenda wakavikusanya vile vinywaji kuvipanga wapi? Sasa kwenye hilo tukio sijapata mimi taarifa kwamba ni nani muhusika aliyefanya nini, aliyeshiriki. Huyo aliyesema alimleta mtu kwangu akamtaja kwamba ameshiriki pale, hebu wanyooshe kidole, alikuja kwangu aniambia ni fulani. Umeona bwana? Tumekaa pale tukasema sawa, tukamuuliza dada, hivi vinywaji vyako vilikuwa na thamani ya shilingi ngapi? Alivyopiga mahesabu akasema ni shilingi 700,000 na something, si ndio? Tukasema basi haina shida, si alikuja kufungua kesi pale. Baada ya hapo tukalala kesho yake, si ndio? Vikaja kwa kutwa viroba vingine kwa vya hivyo hivyo swala ya pombe, viroba kama vinne si vitano, vikaletwa wapi? Ofisini. Baada ya kuletwa ofisini, huyo dada mwenyewe akaja pale ofisini, tukavifungua. Je, utathibitisha vipi kwamba hivi ni vya kwako? Akasema ni vya kwangu. Nikasema basi tulia, hatuwezi kugawia hivi vitu kwa haraka bila kujua mwizi wetu ni nani. Si tunaelewana jamani? Lakini baada ya kukaa tena kwa muda, hakuna mtu aliyekuja kufanya nini? Kuulizia. Na sisi hatuna hisia kumsuspect mtu aliyefanya nini, aliyeiba, zaidi ya wale watuhumiwa walioondoka na Bariki kuelekea wapi? Kuelekea Usa. Si tunaelewana jamani? Haya, huyo dada hivyo vitu vyake si alikabidhiwa?
Kwa gharama shilingi 60,000.
Haya, sasa muulize huyo dada alikuja kwangu. Mimi si nilikuwepo ofisini.
Kituo cha polisi anayekutwa ina maana na mamlaka na eneo husika. Na ukumbuke watu wetu hawa hawana ninio.
Sikiliza diwani, sikiliza diwani.
Anapofika akakuta nimevaa nguo za
Diwani, sikiliza diwani.
huduma.
Tumezungumza hivi kila siku tunapiga kelele hapa. Dhamana ni haki ya mtu, si ndio? Dhamana ni haki na tena ni bure. Sasa wewe ukifika pale unajua mkuu wa kituo nipo mimi hapa.
Kwa hiyo tusiamini wale
Sio siamini. Unapokwenda unalikuta jambo ambalo silo, si mimi nipo? Hebu tusikilize diwani, usilete malumbano. Yaani wewe mimi nakuja, ngoja sikiliza. Unakuja ofisini kwangu, si ndio? Unamkuta labda askari amekwambia labda hicho kitu hicho. Wewe umerudi, umeenda labda kutafuta hicho kitu. Mimi si nipo? Kwa nini usitoke pale afande, mimi nimekamilisha na taratibu zangu. Sasa ndio tatizo hilo, ndio tunapokuwa sikiliza sasa.
Hebu tusikilize kidogo.
Samani afande. Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Afande, wewe tunakuamini kwa asilimia, lakini kuna maswali haya naomba utusaidie.
Ndio. Ndio. Mawili. Naam.
Moja ni hili ambalo amekamatwa mtuhumiwa na akawataja watuhumiwa wengine, lakini hamjawafuatilia. Sio kama unanipata mpaka hapo.
Sawa, la kwanza.
Lakini jambo la pili ni hili hapa ambalo Bariki mmemwandika ninyi maelezo,
Ukapeleka faili.
alafu mkapeleka faili kule akiwa anajua mpelelezi anatokana na kituo chetu hapa. Mwisho wa siku ameitwa tu kupelekwa wapi? Mahakamani. Akaenda kukutwa kesi imebadilika. Naomba utusaidie kwa hilo, kwa sababu hatukulaumu afande.
La Bariki. Bariki uliandikwa maelezo kituo chetu. Umesikia? Huyu Bariki
Maelezo ni samani.
aliandikwa maelezo
Maelezo niliandikwa kituo cha na mpaka kesi inaenda mahakamani, simjui mpelelezi wangu ni nani.
cha polisi USA. Sawa. Sasa kaa bwana Bariki. Utaratibu ni uko hivi. Huyu tulimwambia kwamba aliambiwa kwamba kesho yake, angoja kwanza nijibu kwanza hili. Nijibu, ngoja kwanza. Unasikia mwenyekiti? Issue ilikuwa ni hivi. Baada ya kuja muda ule umechelewa, wakawaambia huyu haina haja, sisi tunaondoka na watuhumiwa. Maelezo aje yaandike wapi? Kesho. Ndio alivyoambiwa, aje aandike wapi? Kesho. Na maelezo alikwenda kuyaandika. Hapo umeshajua. Ehe, la kwanza hilo. La pili, tusikilizane. La pili, hilo la watuhumiwa kuwaachia, sisi hatuna mandate. Kesi ikishapelekwa mahakamani, sisi sio waachiaji. Na kesi ya huyu na watuhumiwa wake, ndio maana aliambiwa kwamba twende uje mahakamani. Ukiona kwamba kesi imeenda mahakamani, ukae ukijua kwamba jalada linakuwa limefanya nini? Limeshakamilika. Unaona sasa? Sikilizeni. Sikiliza, sikiliza. Umeona? Sikilizeni. Unasikia? Ngoja.
Yaani Bariki na Lawi inaibiwa kisoma maelezo inaandikiwa usalifa.
Eti
Sheria inasemaje?
Kwa nini kwanza ndugu usalifa?
Unatakiwa sheria unaandikia taarifa sehemu.
ningependa OCCID ndiye angekuja, au OCID, OCD aje tumuulize haya maswali.